Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Leo tunaangazia game kati ya Liverpool dhidi ya Leicester City. Ni bonge moja la game, lakini game hii tunaangalia Liverpool akiwa na pointi 21, lakini Leicester City akiwa na pointi 14. Njenge, ukiangalia sasa hivi Liverpool wako vizuri sana. Unaitazamaje hii game ya leo?
Nafikiri ni mechi nzuri na ni mechi ngumu sana kwa kutazama msimu wa Leicester namna unavyokwenda, lakini ukitazama pia Liverpool ni msimu ambao kipaumbele chao ni kuona wanashinda ligi kuu ya England, lakini pia uwepo wa mwalimu Brendan Rodgers ambaye amewahi kufundisha Liverpool, baadaye ndo akaja Leicester City baada ya kuzunguka huko Celtic, baadaye anakuja Leicester. Kwa hiyo utaona ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa namna ilivyo. Leicester wamebadilika sana tangu Brendan Rodgers ametua, style ya uchezaji ya Leicester imekuwa ni tofauti, timu imekuwa inafunguka tofauti na mwanzoni tulivyokuwa tukiona Leicester wakicheza zaidi mtindo ule wa kujilinda na kupiga mipira ya counter attack. Mambo yamekuwa ni tofauti kwa msimu huu, lakini pia hata ukitazama matokeo wanapata matokeo chanya. Ukipiga hesabu, takwimu zinaonyesha kwamba tangu ametoa Leicester City akiwa amezidiwa na mwalimu mmoja tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mabadiliko makubwa sana wamekuwa nayo Leicester City katika kikosi chao, japokuwa hakuna usajili mkubwa walioweza kuufanya sana, lakini mwisho wa siku mabadiliko ya kiuchezaji, ubunifu wa mwalimu umefanya mambo kuwa ni tofauti. Na Liverpool msimu huu bado naona makali katika eneo la ushambuliaji yako vile vile, Salah, Mane, Firmino ni watu ambao wanafanya kazi yao vizuri, lakini naona kuna challenge kidogo ipo katika eneo la ulinzi. Ukitazama tangu msimu umeanza hadi sasa wana clean sheet moja tu, mbili Liverpool, si rekodi nzuri sana ukitazama kwa namna walivyotoka huko nyuma. Ukiangalia mechi iliyopita ya Champions League walishinda 4-3, utaona wamefunga magoli mengi, lakini pia wameruhusu idadi kubwa ya magoli, kitu ambacho hakikuwa kawaida kwa msimu uliopita kwa Liverpool. Zote hizi sio ishara njema sana kwa Liverpool katika safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo kwa hili binafsi naona ni mechi nzuri ambayo nafikiri matokeo ambayo yanaweza kuwa ni fair zaidi ni matokeo ya sare katika hii mechi.